Mkuu wa mkoa ametoa kauli hiyo wakati akizungumza kufuatia operesheni wanaoifanya katika mkoa huo huko mjini Chake Chake, huku akiwasisitiza wafanya biashara na wananchi kutoa mashirikiano katika kuimarisha usafi wa mazingira.
Leo wafanya biashara hawa utakwenda kwenye maduka yao, mtu anauza chipsi, anauza nini, ukiangalia pembeni uchafu upo, wanamsubiri baraza la mji, jambo ambalo si zuri. Tunasema, tunatoa maelekezo, tukimkuta mfanyabiashara yoyote ambaye anafanya biashara katika mazingira ambayo sio rasmi au sio mazuri, uchafu umezagaa, tutaifunga biashara hiyo. Kwa maana hiyo lazima tujali usafi. Huwezi ukatuuzia chipsi pahali pana uchafu, huwezi ukatuuzia supu pahali pana uchafu. Tunahitaji sana upate riziki zenu na nyinyi muendelee kupata riziki na mambo yafanikiwe zaidi, lakini unafanya biashara pana uchafu. Na waomba wananchi wa wilaya Chake Chake na mkoa kwa ujumla tushirikiane, na hasa wafanya biashara tushirikiane katika swala zima la kuweka mji wetu safi. Mji wetu hauko vizuri hata kidogo, na hali ya mvua mnaiona inakuja. Tukifanya mchezo na maradhi hayachagui, hayasemi kwamba haya nitampa tajiri, haya nitampa maskini, yatakwenda tu.
Mapema mkuu wa wilaya Chake Chake Mgeni Khatibu Yahya amewataka wafanya biashara kutofanya biashara zao katika maeneo yasiyo rasmi na badala yake kuyatumia masoko yaliyojengwa.
Masoko yamejengwa, Mheshimiwa Rais katoa pesa nyingi kutujengea masoko ili fanye biashara kwenye mazingira rafiki. Leo hii tukijibwaga bwaga na sie tupo na undo mji. Kwa kweli jipangeni, kaeni mwambie mkuu wa wilaya kaja akasema tujipange tupate twende zetu sokoni. Wala msitoke mkenda mkalalamika wapi mkalalamika wapi, tiini sheria kama wanavyotii wengine na nyie tiini. Mmenifahamu hivyo? Kwa sababu wewe kwa fikra zako tukikuachia wewe mwingine atakubali kuondoka? Hakubali. Jipangeni, jipangeni ili mpate mwende sokoni. Lakini huwezi kuweka magengegenge hivi, ni uchafu huu.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi na wafanya biashara wameahidi kutoa mashirikiano ili kuona mji huo unakuwa katika mazingira mazuri.
Nachukua ahadi kwamba nitahamasisha vijana mbalimbali ambao wanapenda usalama wa afya zao kwa ajili ya kutembelea maeneo ambayo yanaweza kuonekana na hatarishi, yanaweza kuwa na hatarishi na kuweza kufanya usafi binafsi bila kusimamiwa na viongozi wa aina yoyote, kwani kabla ya kumfika kiongozi lazima jamii iweze kujisimamia wenyewe.
Kama mwananchi nimeshawishika kuona hali hii ya usafi ikiendelea katika jiji letu, na nimefurahi na nimepata shauku kubwa kutokana na mazingira hatarishi tuliokuwa tunayo katika jiji hili.
Kutoka hapa kisiwani Pemba, Salum Hamad, ZBC.